La mwisho na nataka nifahamu kuhusiana na Zitto yeye mwenyewe. Tumemsikia Mheshimiwa Spika juzi kati akilalamika kwamba Zitto ni mtu ambaye anamsumbua pia sana, lakini pia ni mtu ambaye anahangaika na anazungumza vitu vya uongo. Nyinyi kama chama cha ACT Wazalendo, kutokana na kauli ya Mheshimiwa Spika, mna kipi cha kuzungumza?
Sisi kama vijana, TAARIFA YA SPIKA KUKIRI kwamba Zitto anamsumbua, kwanza sisi binafsi imetufurahisha kwa sababu anayomsumbua nayo ni mahitaji ya wananchi, na kama asemi maoni yao basi anaeleza tafiti ambazo chama zimefanya, ndio ambacho anakwenda kukiwasilisha. Kwa hiyo tumefurahi kuona spika anakiri kwamba anasumbuliwa. Ala ambacho tunaweza kumshauri spika tu, yale ambayo anaona ni usumbufu, yeye kama spika wa bunge na bunge kwa ujumla, na pia aweze kupata nafasi kama anaweza kuishauri serikali yaweze kuwa yamefanyiwa utatuzi. Nadhani baada ya hapo usumbufu ambao anauona utakuwa umepungua. Lakini pia kuhusu taarifa za uongo, unapozungumza uongo in general bila kueleza ni uongo mpya ambao mtu amezungumza, unakuwa hujaeleza sahihi. Kwa hiyo kwenye hilo sisi tumeshangaa tu kwa sababu hakuna ambacho amesema Zitto amesema uongo alafu Zitto akafafanua kwamba hichi hakikuwa uongo na hichi usahihi wake ni huu. Hakuna.
Ushauri wenu kwa serikali?
Nadhani ushauri wetu kwa serikali kwamba sisi tunaamini ili pawe na maendeleo kwenye nchi yoyote ni lazima kuwe na hizi sauti mbadala za watu kukosoa, kushauri. Nadhani ni za muhimu sana ili ziweze kutusaidia kwenda mbele. Sauti ambazo zinatoka upande mmoja ambazo zitakuwa ni za kusifia tu haziwezi kutusaidia kusogea mbele. Kwa hiyo lazima serikali ifungue milango ya kupokea hizi sauti zingine za kukosoa na za kushauri, na yapokelewe maoni positively ili ziweze kutusaidia kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Shukrani.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.